Ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Mwanzo, kuna peji takribani 13 zinamzungumzia mtu mmoja. Haleluya. Wewe una peji ngapi unazungumziwa? Peji 13 zinazungumza habari ya mtu mmoja. Alafu ni mtu ambaye ana madini. Umenielewa? Unajua unaweza kuwa na mapeji yanatajwa juu yako lakini amejaa mazagazaga, makando kando. Unasema yule mdada unamwona yule, yule alichukua mke wa mwalimu. Yule unamwona yule, yule pale, yule ni mlevi yule kijana. Unamwona yule kijana, yule kijana ni mwizi. Yaani akitokea mtaa wenu kaa mbali. Hiyo ndio peji zako. Tafuta kuwa na peji za maana kwenye maisha yako. Yaani ukisimama ni mtu wa maana. Peji zako ni za maana. Wazazi wakikuelezea wana peji za maana. Marafiki wakikuelezea wana peji za maana. Kanisani tukikuelezea tuna peji za maana. Yaani uwe na kitabu kizuri kinachouzika. Yusufu ni moja ya vijana ambao walitengeneza wasifu mzuri tokea siku za udogo wao. Na mimi nilikuwa nafuatilia habari yake, yani kuanzia ujana mpaka uzee huyaoni makando kando. Unajua kuna vijana kwenye Biblia ambao unawaona baadaye wana makando kando. Wapo akina Daudi walikuwa ni vijana wazuri kabisa, alafu baadaye wana makando kando, mara kabaka mke wa mtu, mara sijui ameua mtu, mara amekuaje. Huyu ni kijana ambaye yani from the beginning up to the end ana story nzuri. Nampenda huyu kijana. Kwani sio wewe?